Ili kupata habari mbalimbali za kiburudani na michezo, usisahau kugusa neno subscribe iliyopo chini ya video kisha ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa.
Walianza na Jean Othos Baleke, lakini tukaja kuona saini yao haikuwatosha, wakamchukua na Clatous Chota Chama. Hawakuishia hapo, wakaendelea kuinda saini ya Israel Patrick Mwenda, moja kati ya mchezaji ambaye pia alikuwa na hudumu katika kikosi cha Simba Sports Club. Ni wachezaji watatu kwa sasa wapo pale Young Africans wakitokea Simba Sports Club. Je, Young Africans wameona nini pale Simba Sports Club? Na bado sasa walikuja wakamrudisha Okra Magic, lakini tumeona sasa Young Africans nguvu kubwa wameelekea ama wamezielekeza kwa Moses Phiri, mmoja kati ya mchezaji ambaye pia amehudumu katika kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia tumeweza kuona Young Africans nao nguvu kubwa ndiko alikozielekeza na kupata saini ya Moses Phiri kuja kuitumikia klabu ya Young Africans. Hebu tuitazame kiupana zaidi Young Africans kwamba malengo ni nini, kwa sababu tumeona wachezaji kadhaa ambao wamewachukua kutoka wakiwa wameitumikia klabu ya Simba Sports Club, watani wao wa jadi. Ni idadi kubwa mno ambao Young Africans wamechukua wachezaji kwa msimu mmoja, saini tatu, si jambo la kitoto hilo. Tumeona Clatous Chota Chama, lakini Jean Othos Baleke, kuna Israel Patrick Mwenda na huyu ni Moses Phiri, naye anakuja pale, anakutana na wachezaji wanne ambao tumikia klabu moja, lakini pia wanahamia upande wa pili wa Young Africans. Tutegemee kuona ni nini kitu ambacho Young Africans wamekiandaa, au tutegemee kuona Young Africans wanakuja kufanya nini, huu usajili ambao wameufanya ambao Simba Sports Club wao walihisi kama hawana msaada na klabu hiyo ya Simba, lakini Young Africans wameona kwamba wale wachezaji wana hadhi na bado viwango vyao ama vipaji vyao vinahitajika kuja pale Young Africans katika kikosi ambacho kwa sasa kipo juu sana misimu kadhaa hivi ambayo imefanya vizuri Young Africans, lakini tumeweza kuona sajili hizi mpya zimekuja pale Young Africans ingawa ni za zamani kwa Simba Sports Club. Young Africans nini malengo ama ni nini kile ambacho wametarget sana sana? Lakini pia unaweza ukashare nasi kupitia uwanja wako wa comment ukatuandikia pale nini maoni yako wewe kwa Young Africans kumshusha Moses Phiri katika viunga vya Jangwani. Lakini pia na saini zingine zikiwa nyingi kutoka pale Simba Sports Club. Nini malengo ya Young Africans? Unaweza ukatuachia hapo nasi tutapita nayo.